Asante sana. Kanisa, the former and President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wananchi wa
Kipipiri.
Kipipiri, Mheshimiwa Governor, Women Rep, Senator, wabunge, wananchi, hamujambo. God is good again and all the time. Asanteni sana. Tuko hapa leo kwa sababu ya ndugu yetu, rafiki yetu Mheshimiwa Amos Kimunya. Tulikuwa naye ile bunge ya zamani, ile bunge ya 10, wakati hawa kina KJ walikuwa bado hawajaingia siasa. Nafikiri hata mheshimiwa wetu alikuwa hajaingia siasa. Tulikuwa kwa hiyo bunge. Na nakumbuka mheshimiwa alikuwa waziri wa finance, wa lands, so tuliinteract na yeye sana. Na ukiona viongozi wengi tumekuja hapa, hii inaonyesha vile Mheshimiwa Kimunya alikuwa anaishi na waheshimiwa wenzake. Mimi sio Mkikuyu, lakini niko na mabibi wa Kikuyu. Kwa hivyo mimi naheshimu sana hii jamii. Hii jamii yenu kule Nairobi ndio kusema. Bila Wasapere Nairobi huwezi kuwa kiongozi. Tumepiga piga story pale na KJ na Mheshimiwa Waweru, na tukasema hapa sisi tuko watu mrengo tofauti tofauti. Naona watu wa UDA, naona watu wa Jubilee, naona party leader wa Jubilee hapa, naona party leader mwingine pia pale. Hii inatuonyesha hii shughuli ya mama yetu Lucy ambaye tunamsherehekea leo imetuunganisha na inatufundisha kitu kimoja. Ni kitu gani? Mimi imenifundisha kuwa there is no permanent enmity in politics. Sisi sote tuendelee kupendana. Mmeona rais wetu amemchagua kitendawili akam-endorse aende kule AU. Tunaona hiyo hakuna uadui hapo. Kwa hivyo mimi naomba mapenzi kwa wanasiasa, tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu, tuombee rais wetu aliyotuongoza miaka 10, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kama vile Sabina alivyosema, yeye ni kiongozi tunamheshimu, na vile Sabina amemwombea, hata mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na familia yake, kwa sababu alikaa na Wakenya vizuri kwa miaka 10. Yale mambo kidogo kidogo ya kishetani, yale ni mambo ya kawaida kwa siasa. Leo mko pamoja, kesho mko pamoja. Kwa hivyo sisi kama kuna mambo yote ambayo tuliongea kumhusu, basi tumemwambia atusamehe. Na yeye kama kuna maovu yote alitufanyia akiwa kwa power, basi pia sisi tumemsamea. Kenya iende mbele. Ametuserve kwa miaka 10 kama baba wa taifa. Kwa hivyo mimi naomba tuendelee kumheshimu na Mungu amuongezee maisha marefu. Na Mheshimiwa former president, wewe bado ni rafiki yetu, ni ndugu yetu. Mahali kuna shida, Kenya inakuheshimu, Kenya inakusikiza. Wewe tusaidie kidogo kidogo hapa na pale. Tuache siasa ya kupasua nchi, tufanye siasa ya mapendo. Vile Sabina ameongea na mimi pia narejelea, tunakupenda wewe, hatuna rais mwingine wa nne, ni wewe tu, na hata tokea mwingine. Kwa hivyo tafadhali regesha roho chini, sisi tumeregesha roho chini, tufanye kazi pamoja, tuite, tukae chini, tukunywe soda na maisha iendelee na Kenya iende mbele. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki nyote.
Asante, tumpigie makofi na ukienda uende vizuri.